Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Grace Abednego Hango, nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea nchini Canada, lakini mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Arusha, Tanzania. Napenda kuwahamasisha au kuwaeleza juu ya huduma inayoitwa The Woman of Purpose. Tumekuwa na huduma ambayo imeanza takriban miaka 2, tumeanzisha huko nchini Canada ya mwanamke wa kusudi. Huduma hii imekuwa ikiwasaidia sana wanawake, hasa wanawake wamekuwa mara nyingi tunalia, unausikia uchungu, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Lakini kila mtu aliyelibeba kusudi la Mungu maisha yake hayajawahi kuwa marahisi, lakini ni maisha ambayo yana baraka za kudumu, yana baraka zenye mashiko. Kwa hiyo napenda nikuhamasishe sana mwanamke mwenzangu, kile unachokipitia ni kwa sababu ya kile ulichokibeba ndani yako. Kwa hiyo Mungu akikupa kitu ndani yako, kuna namna ambayo utakiatamia kwa machozi, kwa kulia, kwa kuomba, lakini ni hilo kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Kwa hiyo tutakuwa tuna huduma hii ya mwanamke wa kusudi. Itafanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2020 katika ukumbi wa Safari Hoteli. Ningetamani sana kukuhamasisha mwanamke wa hapa Arusha, Kenya na sehemu za nchi jirani. Karibuni sana, tutakuwa na wahudumu mbalimbali. Nitakuwepo mimi mwenyewe Grace Hango, atakuwepo Pastor Abednego Hango, tutakuwa na Mama Bishop Mtua Gladys kutokea Nairobi, Kenya, na tutakuwa na waimbaji mbalimbali wakiwemo The Worshipperz International.
Basi kwenye nyongeza yake ni kwamba huduma ya Woman of Purpose ni huduma ambayo imefunguliwa chini ya huduma ya The Worshipperz International, na mke wangu akiwa ndio mwanzilishi na mbeba maono. Tukaona kwamba ni vizuri sana tuilete Tanzania pia. Kwa upande wa Marekani kule na Canada na Australia tayari tumeshaanza, lakini tumekuja mahali hapa ili kusudi tuweze kuintroduce hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo tarehe 20 mwezi wa 8, maalumu yanayohusu wanawake. Mwanamke haujawahi kukutana na kitu kama hiki utakachokutana nacho. Kwa hiyo make sure unakuja. Ni kongamano kubwa la kimataifa la mwaka 2022. Wahudumu watakao kuwepo ni mke wangu mwenyewe Grace Hango, na mimi nitakuwepo pia. Alafu atakuwepo Dr. Jacqueline Mkindi wa hapa hapa Arusha, atakuwepo Pastor Gladys Mutua wa Kenya ambaye atakuwa na sisi pia. Nataka kusema ni hivi, usikose nafasi hii kwa sababu ni muhimu sana kwa ajili yako mwanamke yoyote wake. Uwe ni msichana una miaka 16, uwe ni msichana una miaka mingapi, wote karibuni sana na Mungu awabariki. Hakuna kiingilio.